Mambo. Tuambie pia tunawakaribisha katika ibada hii, hata in diaspora tunawapenda katika jina la Yesu. Basi nafasi hii ni ya kulipokea neno la Mungu, na nitaomba ya kwamba kwa muda huu, labda ukiwa na Biblia karibu utachukua. If you have somewhere you can write, you can also take it. Maana nataka nafasi leo, muda wetu utaomba utaufikisha nafasi nzuri. So karibuni sana watakatifu. Thank you my brother Amos and the family. Just save us. Thank you. Seeing you is a blessing. Na wote ndani ya nyumba hii. Unajua sana recognize wale mmoja wawili na waona kwa macho karibu. Si tumebarikiwa sisi wote. Welcome to this house of God. Na nataka tuliingie katika neno la Mungu. Na wakati nilipokuwa Mungu akiniandaa kwa sababu ya siku ya leo ibada hii, nashukuru kwa sababu neno ambalo alinipa hata kwangu liko nzito kwangu, lakini hata kwako naamini itakuwa nyepesi kwako na kwangu pia, maana ni neno la Mungu ambalo ametupa la siku ya leo. Tumeingia katika mwaka huu katika neema kubwa, na hakika Bwana amedhihirisha upendo wake na rehema zake, pamoja na changamoto ambazo tunaweza kuwa tumepitia kipindi ambacho kimepita. Bwana kwetu amekuwa mwema, amekuwa mwema. Asante hata hivyo tumeimba hapa, umekuwa mwema Bwana, maana hata katika mapito mengi, milima, mabonde na popote tumekuwa jangwani, Mungu amekuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo leo katika utangulizi wa neno la Mungu ambalo Mungu amenipa, ni neno ambalo linanihusu mimi na linakuhusu wewe, na ni neno la kutafakari, na si Jumapili hii pekee, lakini naomba Mungu akutupe uwezo na mwelekeo wa mwaka huu, na sio mwaka huu, maisha yetu. Maana neno la Mungu linakuja kutuponya, linakuja kutuhuisha, linakuja kutuweka nguvu na kututia msingi, ndio tupate kuishi maisha ambayo yanampendeza huyu Mungu na kufikia yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo neno la leo naomba Mungu anijalie na akujalie pia, lisiwe tu neno tu la Jumapili, lisemekane tulihubiriwa Jumapili neno nzuri, lakini ni neno ambalo Mungu amenipa. Naomba ya kwamba itakuwa ni sasa ni something you take in your life as God helps us, each of us, tulipokee, na tunapolipokea pia Mungu atusaidie kulifanyisha kazi maishani mwetu, ndio tupate kupata matunda ya neno lake. So today is a sermon that is more personal. Ni a personal sermon, ni ile sermon ya moyoni. Na kwa hivyo sasa tunaomba hii si ile tabia maneno tunaweza sema ni ya kukuambia, kukutia moyo. Unajua tunakanisa tunataka neno la himizo, neno la changamoto, the word of encouragement, but this is now tool word. Unajua tool word ni ile neno la nyundo na nini? Nyundo na msumari. Unajua kunapojengwa hata nyumba hizi, isipokuwa siku hizi wameleta teknolojia mzuri, mawe imepatikana yale imechongwa huko katika kware, inakujaga ikiwa ready for construction. Lakini before that kulikuwa na hata ukiwa na hizo bado kuna zingine zinakuaga zinakuja hazina shape mzuri. Unakuta hiyo mawe vile imekaa haiwezi jenga. So fundi anachukua nyundo na msumari na anaigonga na haihurumii. Unaona inagongwa ikichongwa na inapigwa kwa nguvu nyingi sana mpaka ilainishwe ndio sasa ijenge. So naomba kwamba neno hili la Bwana ambalo ametupa leo ni kama sana sema ni msumari na nyundo, linatutengeneza ndio tupate kujengeka mjengo ulio sawa. So ni kazi na igongwi mara moja. Na kwa hivyo sio nakwambia wewe chukua tu mawe ukagonga moja ukasema imepata shape, inagongwa upande huu, inazunguka upande ule mwingine, inazunguka mpaka unasema we, ingine inagongwa mpaka unaona tindo inakataa, inaenda inatengenezwa, inakuja tena, anaigonga mpaka inapata nafasi yake ya kulainishwa. So ndio nasema neno hili pia liwe kwako ni kwamba utalifanyisha kazi, si mara moja tu, but it is a word that will work on it every morning, every day, and by the grace of God. So neno ambalo ujumbe huu ni kwamba akili yangu ni silaha yangu. That is the message of today. The theme is, ama the title of the message is, akili yangu ni silaha yangu. My mind is my weapon. My mind is my weapon. Sasa nasema sasa hapa kuna kazi ambayo Mungu atujalia kuifanya tunaposonga mbele hata mwaka huu na siku ambazo Mungu ametupatia. My mind, akili yangu ni silaha yangu. Wapendwa, tunaposema kuhusu akili ya mwanadamu, kwa sababu sisi tuliumbika kuliko wanyama wote, na ndio mwanadamu ni tofauti na wanyama wengine. Wengine wanyama wako na nguvu nyingi kutuliko, lakini kile walinyimwa ni akili.
Unakuta mnyama mkubwa kama ndovu na uwezo mkubwa, lakini akili yake aliwekwa kidogo, hakupewa uwezo huo. Na tunaona hata akiishi hapo, tunaona anaishi peke yake porini, hawezi jenga nyumba, na vile miti imejaa huko forest, na hajaifikiria achukue hiyo nguvu yake na hiyo mkono yake yenye ikikuchukua hivi na kama karatasi ndiri yecirio na muthenya ũmwe yake nyumba ĩtũraga yuragĩrwo forest, inanyeshwa forest usiku na mchana, na ijai hata buffalo na vile wako na nguvu wale wanaitwa nini kwa kibogo, unakuta wengi wananyeshewa huko kwa uwanja, na wewe fikiria situungane na hii nguvu yetu jenge nyumba, angalau hata hapa kukuwa na mvua tukage ndani. Wanakaa huko porini tu, hawana na siri, kwa sababu wako na kila kitu, lakini kile walinyimwa ni nini? Ni akili tu, ni akili wakupewa. Hiyo Mungu alisema hiyo sio yenu, hiyo siwape hiyo akili. Wewe kaeni huko mkae na shida zenu, mkuliwe na simba, mkae kwa baridi usiku, mkae mnyeshewe, mchwe na joto. Lakini sisi angalia leo tuko hapa, kuko na jua nje. Angalia sisi tuko hapa ndani. Mbona tukaweka hii mabati hapa? Sisi wana nyama kama wengi. Sisi sababu ni akili. Kwambia wewe usikae ukichomwa na ukienda kanisani, you need to be in a place that is shaded. Na hata tukasema ukaa kanisani, weka some fans kutulize kidogo hewa. Ukikaa kanisani unaambiwa hata weka kiti mzuri, ukae vizuri. Ukikaa kanisani unaambiwa hata weka sakafu mzuri, usikanyange vumbi, ukroke hapa na vumbi. Unaona? Na hiyo yote si ni akili. Si ni akili wapendwa? Ukaambiwa na akili hapana, ulitoka kwenu nyumbani ukakuja Nairobi na paper bag. Si kama we, kama ni mimi tulibeba paper bag, si kama ulikuwa kama mimi. Eti wewe twajirie. Gicagi ukiura kwa nyumba cie gicagi Nairobi kura uimire mahali ulitoka. Unabeba paper bag ya green. Unaenda Nairobi unasema saki wacha niende huko. Unaambiwa utaenda kulala kwa nani? Niko na kazi ni wa kazi ni wa kazi ni yangu. Haikuwa ati ni mtu ati brother yako, ni kazi ni wa kazi ni wa kazi ni yako unamwendea. Unaenda ukaliobaki ama huko Kawangware, hujui hata ni wapi. Unazunguka hata unamkosa hiyo usiku. Maana kukuwa na simu ya kupiga uwe tunakuja. Lakini finally ulianza mahali. Hata uliingia unashinda sasa nitaanza wapi? Lakini si leo Mungu amekubariki, labda uko na kwako. Si uko na nyumba unaingiaga. Ulikaa tu kwa akili, Mungu akakusaidia. Nasema ya kwamba akili ni silaha, is my weapon. My mind is my weapon. Anasema ya kwamba wakati wa leo tunaposema neno hili ni kwa sababu nataka tuangalie neno la Mungu, maana si mambo tu ya wanadamu. Hata hiyo akili kupewa na Mungu ya kutoka mahali ulitoka unakuja huku Ruai, watu wakwambia ulipotea. Si hata uliambiwa kama mimi mwaka Ruai mweri ni muora mwathigitha si mliambiwa umekuja kichaka na watu wakawachukia, sema sho mwathigitha hata si wengine watasema huko ulienda, lakini leo akikuja kwako wanakuuliza huku ulikujaje? Kwani wewe ulifikiriaje? Si ndio nakuuliza maswali kama haya. Ni is about the mind. Maana hata kuna wengine marafiki tuliwaambia twende Ruai tukanunue plot, wakasema huko siendi. Leo anakuja wanashindwa tutanunua, unaambia enda waenda Mutaria ama enda Kantafu, hata enda huko mbele. Maana hapo ukija kugusa uko na milioni 5 zako, akasema hiyo sina. Lakini ile ilianza ni nini? Si ni akili wapendwa? So akili, my mind, my weapon. So akili yangu ni silaha yangu na ni neno la Mungu. Ukiangalia neno la Mungu inasema kwamba sababu akili ndio ina determine your life ya mtu. Akili yako ina determine maisha yako. Your mind determines your life. The way you live na maisha ambayo utaishi inaanza katika mawazo. So andiko kuu linasema, inatoka kusoma katika kitabu cha Mithali. Mwandishi wa Mithali 3:4. Mithali 4 mstari wake wa 23. Mithali 4 mstari wa 23. Mwandishi wa Mithali hii ambaye ni Suleimani, anasema ni Suleimani ambaye alikuwa na uwezo na mawazo na akili mzuri. Alisema hivi, maana akiandika katika kuelekezwa na Mungu Roho Mtakatifu, anasema linda moyo wako kuliko yote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nirudie tena, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nataka kuambia wapendwa, utaposema kuhusu moyo, unajua moyo, Biblia ikisema moyo haisemi tu the heart, it talks about the heart, talks about also the mind. Kwa hivyo hii moyo inaposema linda moyo, moyo wako pia ni katika akili zako.
That is when the Bible talks about the guard your heart. The heart also comes, the brain, I mean the mind comes in. Uwezo, akili zinakuja hapo ndani katika kulinda. Na sasa hivyo Suleimani akiandika akasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi cha uzima. You can imagine how strong that word is. That above everything, guard your heart. Guard your heart. Kwa hivyo hapa kuna kazi unasema hii neno ni personal word. Hii si neno leo unasema takuhubiria, wahubiria tuseme wewe kwanza fikiria neno utaniambia ilisema nini. It is a very personal word. Inasema guard your heart. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu inasema nini? Kwa sababu katika huo moyo wako Biblia inasema ya kwamba maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. So out of the abundance of that heart that is protected shall flow the rivers of life. Yani issues ile zitatoka zina depend na ile moyo ulivyo. So unaona ya kwamba huyo moyo usipolindwa, basi isipolindwa hizo chemichemi zitaonekana. They not be there because the Bible says you guard, because once you guard your heart, you are able to have the issues of life shall flow. Ndio mambo ya uzima iweze kutokea. So naposema hivyo ni maana yake ni kwamba wapendwa, yani moyo wa mwanadamu ndio driver, ndio ina determine huyo mtu atakuwaje baadaye, maisha yake itakuwaje, kwa sababu kila uamuzi ambao tumefanya maisha haya huanza katika wazo. Hata kuja huku, hukuja tu ukasema nakujia plot, ulianza kuwaza, si ndio? Uliwaza tu, ukawaza ukasema hapana, mimi nitaenda maeneo fulani. So wazo ndio lilitangulia, si kufika hapa, ni wazo. You got the thinking first. You engage your mind, then hiyo wazo ikaleta uamuzi ule uliofanya. Pia tunasema ya kwamba kila tabia huanza katika wazo. Every kind of any character ama ile tabia, anything that you do, it starts with the mind. Tabia yote ni mawazo. Maana yule mtu akiambiwa ni mbaya, mtu akwagi mbaya, ni katika mawazo kwanza ndio ilikuwa mbaya, ndio unaona mambo anafanya inakuwa mbaya. So tunasema kila tabia huanza katika wazo, na pia kila tendo huanza akilini. Every kind of anything that you do starts with the mind. Hata sasa, hata tunapokaa kanisani, hata kazini, hata popote tuko, whatever utafanya, it starts with the mind. Itaanza katika mawazo. Ikiwa jambo mzuri ama mbaya, itaanza katika mawazo. Na kwa hivyo mpendwa, hata kabla mtu hajakata tamaa, yeah? Ukiona mtu urakua ngoro, kabla akate tamaa, inaanzaga wapi? Anawaza kwanza kukata tamaa. Aisha ni dahotwo, sasa na give up. So hata kukata tamaa kwenyewe huanza katika kuwaza kwanza. Anaanza kufanya nini? Kwa kukata tamaa. Na kwa hivyo sababu amewaza hata hilo jambo nzuri kwa lifanyike linaondoka. Maana mawazo lile imekuwa engaged first. Hii I'm giving up. So una give up. Pia mpendwa, kila mtu akianguka hata katika dhambi anaanza katika mawazo inakaa pale katika kuwaza, akili yake inakaa hapo katika hiyo mambo mabaya. So kabla afanye hiyo mambo anafanya, hakufanya ati mambo, ilianza katika akilini, kuwaza ulikaa huko katika hiyo mambo dhambi. Na sasa anajipata, maana mawazo iko huko, anajipata hata hiyo mambo inampata wapi? Inampata huko ndani. Maana mawazo lilitangulia kuingia ndani, sasa mambo mengine inafuata yale mawazo. Pia kila tendo huanza katika, unasema kwamba kabla mtu afaulu pia, kabla ufaulu pia, uliamini ndani yako. You start believing in yourself. Before you succeed, you must believe in yourself. Ya kwamba kama vile tunasema, labda ukikuja maeneo haya, uliamini tu na akasema nitaenda huko. Ukaambiwa ni kubaya, bana mimi nimeenda. Kabla ufaulu ilianza katika kuamini. Kabla mtu akafaulu aliamini ndani yake. You believed in it that God, you can make a way here. I can have my own plot. Ukaamini kabisa, si kwa sababu ulikuwa na uwezo, si fedha zilikuwa labda uko nazo kwa mfuko, lakini uliamini. Kwa sababu ulipoamini, ikawa sasa hiyo njia ya kufaulu ikaanza kufanya kazi. Na ndipo nakwambia mpendwa, Biblia inaposema inatuagiza kulinda moyo ama akili, ni kwa sababu maisha yote hutiririka katika kutoka hapo. Every life shall come from there.
When you guard your heart, when you guard your mind, anything that follows itatoka hapo. It shall come from that position. What you have kept as your mind secure, it shall also be for you the issues that follow. Na ndio Biblia inasema kuliko vitu ulindavyo vyote, linda moyo wako. Praise the name of the Lord. Naona tuko na tank hapa ya maji pale nje. Nashukuru mvua imepotea, lakini tunaweka maji, tutakuwa na maji ya kutosha. Hii imekuja Nairobi na kwingine. Na sisi sote kwa labda mahali unahifadhi maji. Na labda hiyo maji kutokaga pale kwa tanki yako ikiingia katika matumizi ya nyumba, jikoni ama kuoga ama popote pale. Yale maji kwa tanki ikichafuka, pale ndani ikichafuka iwe mbaya, imechafuliwa. Hata ukienda kwa kitchen ufungue, utakuta maji imechafuka hapo. Ukienda pale kwa bathroom kuoga, utakuta maji imechafuka. Ukienda popote ufungue tanki hapo, hata hapo nje, utakuta maji imechafuka. Imechafukia wapi? Kwa ile tanki iko pale. So maisha ni hivyo. Tanki yako ikichafuka, popote kingine kitafuata, utakuta kimeharibika. Na tunasema unapoambiwa linda moyo wako, maana ndani yako kunatokea ma issues of life zinafuatia, ni kwa sababu ikichafuka katika mawazo na moyo wako wewe uko na tatizo, mambo mengine yakifuata, wapendwa, utakuta yana matatizo. Utakuta unajaribu kutembea, unakuta hakuna njia. Maana already kama ni kukata tamaa, ulikata tamaa kitambo, hukutaka tamaa leo, ulianza kuwaza, ukaona hiyo biashara nitafunga, hata sitaiweza tena, hiyo hata haiwezekani, hiyo masomo siwezi soma, ni ngumu sana, siwezi. Mwingine akasema hiyo kazi ni ngumu, siwezi ifanya. Haikuanza kusema, haikuanza kufanya siendi kazi. Ilianza kwa kukata tamaa kwa mawazo, mpaka unakosa energy ya kufanya nini? Ya kufanya hiyo kazi. Lakini tuko hapa kusema ya kwamba leo Mungu anatusaidia. Bwana apewe sifa. Maana ni ukweli wa maisha na ni ukweli ya kwamba Mungu anatusaidia kwa sababu anangependa na sisi pia kama watoto wake tufikie kusudi lake. Na kwa hivyo nikiuliza swali ambalo sijataka jibu, labda ujiulize. Nini umeruhusu ingie akilini mwako? What have you allowed to get into your mind? Sababu ni swali gumu. Sema leo ni ujumbe mzito lakini wa neema tu. Nini umeruhusu ingie akilini mwako? What is that in your mind? Nini umeruhusu? Maana ni kuruhusu, tunaruhusu ingie. Maana tumeambiwa God, si tuliambiwa na neno la Mungu tulinde. Kwa hivyo kile kiliingia ulikubalia wewe. Maana umeambiwa linda moyo wako. Kwa hivyo sisi zimeingia ni ile ulikubalia siingie. Swali kubwa ni je, nini umekubalia ingie katika akilini mwako? Na katika na mambo haya, ama ni nani au nini kinafanya nini? Kinaunda mawazo yako kila usiku. What is making your mind every day? Nini umeruhusu usikutengeneze na kuunda mawazo yako kila siku? Sio ni maswali mazuri ya kujiuliza wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. So tunajiuliza maswali ambayo ni magumu, lakini kuna neema ya Mungu ya kutusaidia. Warumi 12 mstari wake wa pili, sababu tunasema akili sasa ndiyo tunalinda. Wakati Paulo akiandikia Warumi, aliwaandikia maneno haya, twasoma Warumi 12 mstari wake wa pili. Warumi, the book of Romans, Waroma 12 mstari wa keri. Paulo akiandikia Warumi na anaandikia kanisa, maana barua iliandikiwa Warumi, hata nasi tumeandikiwa leo. Warumi 12 mstari wa pili. Paulo akasema hivi kwa Warumi, tasoma kwa tafsiri tu ya ile ambayo inatufaa leo. Maana wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yalivyo, yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Unaona Paulo akiandikia hawa wapendwa wetu wa Warumi, na anatuandikia hata nasi leo, aliwaambia kuhusu kufananishwa na dunia hii. Ndiyo anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, ama msifananishwe na dunia hii. Mambo ya akili sasa ndio alikuwa akiyanena. Akisema msifananishwe, alikuwa akinena mambo ya mawazo, the mindset. Msifananishwe na mambo ya dunia hii. That's what Paul was saying the church. Msifananishwe na mambo ya dunia hii, Aliandika 2000 years ago, na hata leo is the same story today. Tusifananishwe na dunia hii ya leo, the way the world thinking, the mindset ya dunia, vile wanaona mambo yao, vile wanavyowaza mambo yao.